Salama. Wale mnaotazamia kusudi kwa Mungu, Mungu anaenda kuwaona katika maombi haya ya kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alika moyo wako tayari kwa ajili ya kufunguliwa. Haya ni maombi ya kufunguliwa ambayo Mungu anaenda kuyafanya kwako. Kwa hivyo lazima uandae moyo wako tayari kwa ajili ya kufunguliwa au kuondokewa na ile mizigo ambayo umebebeshwa. Huenda umebebeshwa kwa kujua au huenda umebebeshwa kwa kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua na mimi kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 ule mstari wa 23. Soma mstari mmoja hapo, tuingie moja kwa moja kwenye maombi. Tuingie moja kwa moja kwa maombi. Amini kabisa kwamba kulingana na kifungo chako ulicho nacho kwa miaka mingi au kwa siku nyingi kinaenda kuondoka. Haijalishi ni kifungo cha namna gani, lakini kinaenda kuondoka kwa sababu ni kipindi ambacho mtumishi wa Mungu ameona shida yako, ameona tatizo lako, anataka akakusaidie kuomba. Huenda peke yako huwezi, lakini mtumishi wa Mungu anaenda kukusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua Hesabu sura 23 mstari ule wa 23. Nami nitasoma. Hakika hapatakuwa uchawi juu ya Yakobo, wala uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli itasemwa ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Lakini angalia kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 ule mstari wa 13. Naye anasema Yesu akajibu. Yesu akajibu akamwambia, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni nalo litang'olewa. Yako mapando mengi sana yamepandwa juu yetu, sisi hatuelewi yanang'olewaje, lakini Bwana ameapa mapando yote yaliyopandwa, uchawi, uganga, mapepo yanaenda kung'oka kwa jina la Yesu. Andaa moyo wako tayari kwa ajili ya kung'oa huu uganga. Nao neno la Bwana limesema hesabu hiyo kwamba mambo yako yatajulikana sasa na maneno yako yatafahamika. Yatafahamika. Fungua kinywa chako umsikilize mtumishi wa Mungu anasema nini. Alafu tafatana na mtumishi wa Mungu juu ya maneno atakayoyazungumza na kuyanena. Simama kwa miguu yako, na kama unanitazama, unayenisikiliza, unayenifuatilia kwenye media na vyombo vyote mbalimbali, hapo hapo ulipoketi, Mungu hana umbali. Unaweza ukapiga magoti au unaweza ukasimama na kupaza sauti kama mtumishi wa Mungu anavyonena, kama mtumishi wa Mungu anavyosema. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimetambua hapana uchawi wala uganga juu ya maisha yangu, juu ya ukoo wangu, juu ya familia yangu, juu ya elimu yangu, juu ya huduma yangu.
Juu ya huduma.
Hapana uchawi wala uganga juu ya mwili wangu.
Hapana uchawi wala uganga Juu ya mwili wangu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaung'oa huo uchawi ya mwili wangu, ya mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninaung'oa huo uchawi, uchawi wa magonjwa, uchawi wa laana, uchawi wa laana, ninaung'oa kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uganga uliotenda, uliotumwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye elimu yangu, kwenye huduma yangu, ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Nang'oa huo uchawi Huo mwili wangu. Kwenye mwili wangu. Kwa jina la Kwa jina Kuanzia sasa. Ninaung'oa huo uchawi. Uchawi wa magonjwa. Uchawi wa laana. Uchawi wa laana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila uganga uliotemwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye elimu yangu, kwenye huduma yangu, ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa, maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Maana imeandikwa, maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Nami leo ninang'oa uchawi wa magonjwa, uchawi wa magonjwa, uchawi wa masikini, uchawi wa kupoza, uchawi wa kiburi, ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nami leo ninang'oa uchawi wa magonjwa, uchawi wa magonjwa, uchawi wa maskini, uchawi wa kupoza, uchawi wa kiburi, ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uchawi wa kupoza ndani ya mwili wangu, ndani ya familia yangu, ndani ya ukoo wangu, ninaung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uchawi wa kupoza ndani ya mwili wangu, ndani ya familia, ndani ya ukoo, ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Walisema mimi ni mtu wa kufa, lakini Bwana anasema sitakufa, la nitaishi, kwa sababu ule uchawi waliouachilia ndani yangu umetoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Walisema mimi ni mtu wa kufa, lakini Bwana anasema sitakufa, nitaishi, kwa sababu ule uchawi walioachilia ndani yangu umetoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaachilia huo uchawi na kufungua huo uchawi, huo uchawi ulionikamata miaka mingi, siku nyingi, uchawi uliotumwa
Ninaachilia huo uchawi, huo funguo, huo uchawi, huo uchawi ulionipata miaka mingi, siku nyingi, uchawi uliotumwa ukazuia biashara, ukaharibu ndoa, leo,
ukazuia biashara yangu, ukaharibu ndoa yangu. Leo, leo, leo na ukamata na kung'oa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
ukamata na kung'oa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Huo uchawi, huo uganga uliotumwa kwenye maisha yangu, leo nimetambua, leo nimetambua, mimi sio mtu wa vifungo, mimi sio mtu wa magonjwa yanayohusiana na uchawi, na uganga, na mapepo, na majini.
Huo uchawi, huo uganga uliotumwa kwenye maisha yangu, leo nimetambua, leo nimetambua, mimi sio mtu wa vifungo, mimi sio mtu wa magonjwa yanayohusiana na uchawi, na uganga, na mapepo, na majini, nang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa roho zote za uchawi, roho zote za uchawi zinazonisababisha mimi niwe mvivu, zinazonisababisha mimi nikate tamaa, roho zote za uchawi, za uchawi zinazonizafisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa roho za uchawi, roho zote za uchawi zinazosababisha niwe mvivu, mimi nikate tamaa, roho zote za uchawi, za uchawi zinazonizafisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nang'oa, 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 nang'oa kwenye miguu yangu, kwenye mikono yangu, kwenye tumbo langu, kwenye kiuno changu, kwenye kichwa changu, kwenye macho yangu, kwenye mdomo wangu, kwenye pua langu, kwenye viungo vyote ndani ya mwili vilivyojikaa, vilivyoumbwa na Mungu.
Nang'oa, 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 nang'oa kwenye miguu yangu, kwenye mikono yangu, kwenye tumbo langu, kwenye kiuno changu, kwenye kichwa changu, kwenye macho yangu, kwenye mdomo wangu, kwenye pua langu, kwenye viungo vyote ndani ya mwili vilivyokaa, vilivyoumbwa na Mungu.
Uchawi, uganga umefanya makao ndani ya mwili wangu.
Uchawi, uganga umefanya makao ndani ya mwili wangu.
Leo, leo, leo hapa nilipo nakamata kaskazini, nakamata mashariki, nakamata magharibi, nakamata kusini, maana ninajua huo mlango wa huo uchawi huenda ulipitia kaskazini, huenda ulipitia mashariki, huenda ulipitia magharibi, huenda ulipitia kusini.
Leo, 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 hapa nakamata kaskazini, nakamata mashariki, nakamata magharibi, nakamata kusini, maana ninajua uchawi huenda ulipitia kaskazini, huenda ulipitia mashariki, huenda ulipitia magharibi, huenda ulipitia kusini.
Nimetambua njia zao, mipango yao, mawazo yao, akili zao, wao na wafuasi wao na makarani wao, ninapangua, ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimetambua njia zao, mipango yao, mawazo yao, akili zao, wao wanaosaidia makarani wao, nimechambua, ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe uchawi, sikia, umekamata maisha yangu, umekamata mwili wangu kwa muda mrefu.
Uchawi, sikia, ninakamata maisha yangu, umekamata mwili wangu kwa muda mrefu, natafuta pesa sipati, natafuta kazi sipati, ni kwa sababu ya uchawi, ya uchawi.
Natafuta hela lakini sipati, natafuta kazi lakini sipati. Ni kwa sababu ya uchawi wako, wa uchawi wako. Leo Nimetambua maneno yako, mipango yako, ni mimi kuangamia. Sitaangamia, sitaangamia. Taarifa zangu na familia yangu na ukoo wangu utajulikana leo, utajulikana leo, utatangazwa, utatangazwa kaskazini, utatangazwa mashariki, utatangazwa kusini, utatangazwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kushambulia huo uchawi, anza kushambulia huo uchawi. Wewe unayenitazama, shambulia. Wewe unayenifuatilia, fuatilia. Wewe unayenifuatilia, wewe shambulia, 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 shambulia huo uchawi uliotumwa kwenye maisha yako, uliotumwa kwenye elimu yako, kwenye elimu ya ukoo wako. Watoto wako wanaishia darasa la 4, wengine wanaishia darasa la 7, wengine wanaishia form 4, hawawezi kuvuka. Huo ni uchawi wa agano, huo ni uchawi wa agano. Ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Wapo watu wametupiwa uchawi wa masikini, uchawi wa masikini, wanapata fedha lakini hawawezi kufanya chochote. Huo ni uchawi wa masikini. Ng'oa huo uchawi, ng'oa huo uchawi, ng'oa huo uchawi, ng'oa huo uchawi, ng'oa huo uchawi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Upo uchawi wa kichaa, wapo watu wamerogwa vichaa, wapo watu wamerogwa kuchanganyikiwa, wapo watu wamerogwa kuchanganyikiwa, wapo watu wamerogwa kuchanganyikiwa kwa jina la Yesu. Kamata huo uchawi, huo uchawi wa kuchanganyikiwa, huo uchawi wa kuchanganyikiwa, kamata kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Huo uchawi wa kuchanganyikiwa, huo uchawi wa kuchanganyikiwa, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Wapo watu wamerogwa uchawi wa magonjwa, uchawi wa magonjwa, kuanzia yeye, mama, watoto, ugonjwa ni huo huo, ugonjwa ni huo huo, haubadiliki. Ng'oa huo uchawi, uchawi wa magonjwa, uchawi wa magonjwa kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, ng'oa kwa jina la Yesu. Ninatamani wewe unanitazama, ninatamani wewe unanisikiliza, usiache kuomba. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, maana kimewapata hao, kimewapata hao walioachilia vitu vyao, walioachilia vitu vyao kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Wametambua sasa, kimewaka, kimewaka, kimewaka. Nayo imeandikwa, hapata kuwa na uchawi juu ya maisha yako, juu ya ukoo wako, juu ya familia yako. Hapata kuwa na uchawi juu ya ardhi unayomiliki, juu ya anga ulilopo, juu ya ardhi unayotembea. Hapata kuwa uchawi wala uganga, hapata kuwa uchawi wala uganga. Imeandikwa, hapata kuwa uchawi wala uganga juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shambulia huo uchawi, shambulia huo uchawi waliojipanga kuachilia mwaka huu, kuachilia mwezi huu, kuachilia siku hii. Shambulia huo uchawi ukashinde kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unaharibiwa uchawi, unaharibiwa uganga, unaharibiwa kwa jina la Yesu. Yanaharibiwa magonjwa, unaharibiwa utasa, unaharibiwa ugumba, unaharibiwa kukosa afya, unaharibiwa magonjwa, unaharibiwa mateso, unaharibiwa majuto, unaharibiwa, yanaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naituma damu, naituma damu, naituma damu, naituma damu, ikaharibu.
Huo uchawi unaozuia huduma, huo uchawi unaozuia taifa lisisonge mbele, huo uchawi unaozuia wilaya, huo uchawi unaozuia.
Zuia kata, shambulia kwa jina la Yesu, shambulia kwa jina la Yesu.
Peleka moto. Peleka moto sasa kwa maadui. Peleka moto kwa maadui.
Huo uchawi unaozuia mashamba yako yasiweze kuzaa, yasiweze kustawi, shambulia huo uchawi, uchawi wa ardhi, shambulia kwa jina la Yesu, shambulia kwa jina la Yesu.
Achilia moto. Achilia fire. Achilia radi ya moto. Oh, oh, haribu, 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 haribu.
Maana Bwana amesema hapatakuwa na uchawi juu ya maisha yako, hapatakuwa na uchawi juu ya biashara yako, hapatakuwa na uchawi juu ya ndoa yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usinyamaze, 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 usinyamaze. Ndio, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, hapatakuwa uchawi juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya biashara yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya elimu yangu, juu ya ukoo wangu, juu ya mwili wangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, hapatakuwa uchawi juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya biashara yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya elimu yangu, juu ya ukoo wangu, juu ya mwili wangu.
Hapatakuwa na uchawi wala uganga juu ya maisha yangu, juu ya fahamu zangu, juu ya akili zangu.
Hapatakuwa na uchawi wala uganga juu ya maisha yangu, juu ya fahamu zangu, juu ya akili zangu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, uchawi wote uliokuwa umejipanga ndani ya mwaka huu kupenya kwenye maisha yangu, ninaukataa, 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 ninaukataa.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, uchawi wote uliokuwa umenipanga ndani ya mwaka huu kupenya kwenye maisha yangu, naukataa, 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 naukataa.
Mimi na familia yangu, mimi na ukoo wangu, uchawi bai, uchawi bai, kila mahali, kila mahali mulikonitegea, mulikoniwinda, ninapita katikati yenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapita katikati yenu, iwe angani, iwe ardhini, iwe kaskazini, iwe mashariki, iwe magharibi, iwe kusini, ninapita katikati yenu, ninapita katikati yenu.
Juu ya familia yangu, nina ukoo wangu, uchawi uchawi bai, kila mahali, kila mahali uliponitegea, uliponiwinda, ninapita katikati yenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapita katikati yenu, iwe ndani, iwe ardhini, iwe kaskazini, iwe mashariki, iwe magharibi, iwe kusini, ninapita katikati yenu, ninapita katikati yenu.
Mimi si wa kurogwa, mimi si wa kurogwa, mimi si wa uganga, mimi si wa kutazamwa kwenye vioo vyao, kwenye kamera zenu, kwenye TV zenu.
Mimi si wa kurogwa, mimi si wa kurogwa, mimi si wa uganga, mimi si wa kutazama kwenye vioo vyao, kwenye kamera zao, kwenye TV zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hakuna chochote kitakachosimama kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, ambacho kijawatapandwa na Baba yangu aliyeniumba, aliyenipa uhai, aliyenifanya niishi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hakuna chochote kitakachosimama kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, ambacho hakikupandwa na Baba yangu aliyeniumba, aliyenipa uhai, anayenifanya kuishi. Hapana chochote kitakachostahili wala kustahimili ndani ya mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapiga huo uchawi, huo uganga, kwa jina la Yesu.
Hapana chochote kitakachosimama wala kustahimili ndani ya mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapiga huo uchawi, huo uganga, kwa jina la Yesu.
Wafuasi wao na watu wao na miungu yao na maagano yao na mizimu yao, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.
Wafuasi wao, watu wao, miungu yao, maagano yao, mizimu yao, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.
Nilishindwa jana, lakini leo ninasimama kwa jina la Yesu.
Oh, ndio, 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 ndio,
Mliniangusha jana, lakini leo ninachanua kwa jina la Yesu.
yes, yes, ndio, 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 ndio.
Maneno yangu, mipango yangu, mawazo yangu, akili zangu, afya yangu, mimi na familia yangu itajulikana mtaani, itajulikana katani, itajulikana wilayani, itajulikana katani, itajulikana mkoani, itajulikana taifani, itajulikana kimataifa na kimataifa, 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 zitajulikana, maana
Mimi na familia yangu itajulikana mitaani, itajulikana mataani, itajulikana wilayani, itajulikana katani, itajulikana mkoani, itajulikana marini, itajulikana kimataifa, ya kimataifa, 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 itajulikana. Maana nimeshinda, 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 nimeshinda.
nimeshinda, nimeshinda hiyo vita, hiyo vita iliyokuwa inanilemea, inanilemea, nimeshinda hiyo vita kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Oh, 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 yes.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, paza sauti, sema Bwana Yesu.
Riyashakataraba. Bwana Yesu, Bwana Yesu, yes, Bwana Yesu.
Wewe unayenitazama, wewe unayeniangalia, wewe unayenisikiliza, unayenifuatilia katika media zote za mitandao ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, hebu sikia maneno haya, yafuatilie kama ninavyosema, kama ninavyonena, itakusaidia pale utakapohisi kushindwa, pale utakapohisi kurudi nyuma, itakusaidia. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo mimi niko huru.
Bwana Yesu, kuanzia leo Mimi niko huru.
Mimi niko huru.
Mimi niko huru.
Iwe TV zao, ziwe kamera zao, viwe vioo vyao, vyao wachawi, vyao wachawi, vyao wachawi.
Yote Yote Viwe vioo Hao wachawi. Hao wachawi.
Kuanzia leo, kuanzia leo, na vipiga viwe giza, viwe giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mimi na sura yangu, na watoto wangu, na sura zao, na majina yao, mimi na ukoo wangu, na ukoo wangu, na majina yetu hawatawaona kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, wafanye chochote wanachokifanya, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, hawatatuona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia Kuanzia leo. Na vipiga. Viwe giza. Viwe giza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mimi na sura yangu, na watoto wangu, na sura zao, Kwa jina la Mimi na ukoo wangu, na ukoo wangu, na majina yetu, Kwa jina la Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Iwe ni asubuhi, Iwe ni mchana, Iwe ni jioni, Iwe ni usiku, Hawatatuona. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea amani, pokea ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uhuru.
Pokea, pokea, pokea. Kuanzia sasa wewe uko huru, usiogope wachawi wala uganga, usiogope, hawatakutisha kwa jambo lolote, kwa neno lolote. Nami ninaachilia nguvu ya Bwana, pokea. Ninaachilia Roho Mtakatifu, pokea. Ninaachilia jina la Yesu, pokea. Ninaachilia damu ya Yesu, pokea. Kuanzia sasa hivyo vyote vinne vilivyovitamka.